Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumie linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi, ni kuletea taarifa moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana. Mbunge wa Mtera kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Livingstone Lusinde almaarufu kama Kibajaji amelitaka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuacha ubabaishaji kwa wasanii, vinginevyo serikali wakanye. Lusinde amesema BASATA inawaonea wasanii kwa kufanya waishi maisha ya hofu, ubabaishaji, wakati vipaji wanavyo na miiko ya kazi zao wanazijua. Mbunge huyo amesema hayo kipindi ambacho BASATA imewafungia wasanii Nasibu Abdul Diamond naye Rayvanny kutokufanya onyesho lolote ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana kutokana na kuonyesha dharau, utovu wa nidhamu kwa mamlaka zinazosimamia sanaa nchini. Mbunge huyo ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM alisema kinachomkera ni BASATA kumfungia Diamond kwa ajili ya wimbo wa Mwanza ambao amesema hauna maana mbaya, kwani Mwanza kuna kata inaitwa Nyegezi. Akizungumza na wananchi jana, Lusinde aliwataka wasanii na vijana kuungana kupigana BASATA ambako amesema si rafiki kwa maendeleo ya ubunifu wa sanaa wa Tanzania. Alisema amepeleka muswada bungeni ili kuangalia utendaji wa chombo hicho na ikibidi kibadilishwe majukumu ya kutakiwa wao ndio wafanye kazi ya kufunga nyimbo na kuwapa wengine waimbe. Sina amani ya kuanza mwaka mpya na kerwa na BASATA, hivi vijana wamekosea nini? Lakini maana ya kufungia kwao ndio mpango. Hebu tu wafungulie sheria wawe watunga nyimbo wao, halafu wasanii waimbe tu. Binafsi na mkubali sana Diamond, alisema Lusinde. Aitaka serikali ingie kati kuwazuia na kuifuta kata ya Nyegezi, kwani inapoimbwa inaonekana kuwa matusi. Waje ni wape orodha ya nyimbo za matusi, lakini sio waifungie ama kufungia wimbo huo. Lusinde amewataka wasanii kutokukatishwa tamaa na baraza hilo, badala yake wasonge mbele na ubunifu wao, kwani bila kufanya hivyo wataua vipaji vyao na kurudisha nyuma maendeleo yao. Mimi naitwa Kevin Novati, ndio nilikuletea taarifa hii moja kwa moja. Endelea kusubscribe channel yetu kama bado, lakini kama tayari pia hakikisha unawakaribisha na wenzako ambao bado hawajasubscribe, hakikisha kuwaleta hapa, ndio sehemu sahihi ya taarifa. 2019 ni wakati wangu, wewe na wetu pia.